Labda achukue.
Achukue kombe.
Okay.
Umenielewa? Lakini pia hata kiwa bingwa wa kombe la shirikisho bado hata kaa afikie ufalme tuliotengeneza sisi wana Yanga. Hakuna jipya chini.
Najua.
Kila unachokiona kilikuwepo.
Chafanyika.
Bado mimi wakati nacheza niliweza kukutana na watu ambao wamekuwa mabingwa kwenye nchi zao, wametoka klabu bingwa, nakutana nao na ninawatoa.
Lakini wenzenu.
Umenielewa? Lakini wenzetu wamepata kamseleleko. Ile game bodi ya ligi wangesema hatuwailishi huu mchezo, nendeni mkacheze. Simba nakwambia wangekuwa wamepoteana. Leo hii tusingekuwa tunazungumzia Simba. Na ndani ya kukimbia kwake ndio kumewasaidia pia kufika finali.
Naam, neno fainali pengine ndio neno ambalo limezungumza sana wakati huu katika masuala mazima ya kimichezo, na hii yote inachagizwa ni kutokana na timu zetu mbili kubwa hapa nchini, kwa maana ya Simba na Yanga kufuzu kwenye fainali, kwa maana ya kwamba Young Africans kwenye kombe la Muungano, lakini Simba Sports Club yeye kwenye kombe la Shirikisho barani Afrika baada ya kumtoa Stellenbosch. Na haya yote yanachagizwa ni kutokana na hamasa kubwa ambayo inaendelea kwenye masuala yetu ya kimipira hapa nchini kwetu Tanzania, na tunaungana na Uchebe, moja kati ya mashabiki wa Young Africans, mashabiki kindakindaki. Kwenye namna ambavyo unaweza kuwataja wale mashabiki wa Young Africans, huwezi kumwacha Uchebe Yanga ambaye anajua kweli kulizungumza boli. Tuko naye hapa, pengine anazungumza nini kwa timu hizi kuingia fainali na kejeli ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ungana nasi pengine uende kupata kile ambacho watamani kukisikia kwenye masuala mazima ya kimichezo, hususan ni wakati huu wa Simba kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Young Africans kwenye kombe la Muungano ambalo linafanyika kule visiwani Zanzibar. Bwana Uchebe, mambo vipi kaka?
Mimi niko njema, kwema kabisa.
Kwema
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu
kabisa, amina, tumshukuru Mwenyezi Mungu
kutufikisha siku ya leo ni kibali chake.
kabisa.
Bila mapenzi yake tusingefika leo.
Ndio
Na nafurahi pia leo kwa muda mrefu.
kabisa kabisa.
Kajenjere.
Toka Tabora. Toka Tabora tumekutana hii leo, tumekualika kwenye maeneo yetu haya ya Kajenjere.
Yes.
Karibu sana, lakini kikubwa zaidi ni kejeli ambazo zimekuwa zikiendelea. Nyie tayari mlishafika fainali ya kombe la shirikisho, lakini hii leo wenzenu nao wako wanatamba. Pengine ni wakati wao ama tuseme nini?
Ni sahihi kama ulivyosema mchambuzi kwamba mwandishi kwamba kila jambo lina wakati wake. Sisi Yanga tulishafika huko. Na ndio maana kuna wenzetu waimbaji wasanii walishaimba hakuna jipya chini.
Najua.
Kila unachokiona kilikuwepo, umenielewa?
Chafanyika.
Kwa hiyo kama sisi wana Yanga hamna jipya kusema Simba amefika fainali.
Okay.
Ambalo jipya atakalo kuja kuleta surprise. Umenielewa? Wakati ule tunashiriki hiyo michuano ya shirikisho. Kama unakumbuka vizuri, mimi ninaenda kushiriki kombe la shirikisho na ninafika fainali. Nilikuwa bingwa mtetezi wa ligi kuu.
Kabisa.
Nilikuwa bingwa mtetezi wa FA. Bado nilishiriki michuano, achana na ngao.
Kwa ngao.
Mimi nataka nikwambie, tunazungumza huko aliko. Pia mimi nilikuwa nimetoka kucheza klabu bingwa. Baada ya kuteleza nikashuka shirikisho na nikafanya vizuri.
Okay.
Maana bado mimi wakati nacheza niliweza kukutana na watu ambao wamekuwa mabingwa kwenye nchi zao, wametoka klabu bingwa, nakutana nao na ninawatoa.
Lakini wenzenu
Umenielewa? Lakini wenzetu wamepata kamseleleko. Na hii kamseleleko imesababishwa na Engineer Hersi.
nimeona hiyo neno la Ally Kamwe.
Ndio maana nawaambia imesababishwa na Engineer Hersi. Kwa nini imesababishwa? Engineer Hersi baada ya yeye kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika SCA, na makao makuu yako Morocco, akaja na proposal ya kwamba tunakuwa tunawapa mzigo waliopo shirikisho. Kwa sababu ya shirikisho, timu ambazo hazina uwezo kupeleka timu nne, basi timu ambazo zina uwezo kupeleka timu nne, maana mshindi wa tatu na wa nne ndo anashiriki wapi? Shirikisho. Umeelewa? Timu ambazo hazina sifa ya kupeleka timu nne, maana mshindi wa pili. Umeelewa? Aidha amechukua mshindi ambaye amechukua FA au amekuwa mshindi wa pili kwenye ligi, ambapo mshindi wa ligi yao au mshindi wa ndani kama amechukua vikombe vyote viwili, maana yule mshindi wa pili kwenye ligi anapata nafasi ya kuwa mwakilishi wapi? Wa shirikisho. Umeelewa? Sasa yeye akaja na proposal kwamba tutakuwa tunawapa mzigo mzito waliopo shirikisho.
Kama tutakuwa tunawapa mzigo mzito, maana hakuna kwamba tumetenganisha madaraja, klabu bingwa na shirikisho. Wakaona hii ina hoja na ina mashiko. That is why wakatenganisha. Baada ya kutenganisha, ndo ndugu zetu au watani wetu au makolo au madunduka wamepita sasa kwenye baada ya Engineer Hersi kufanyaje? Kusafisha ule mtalo. That is why ukiangalia hii michuano ya ndugu zetu, kuna mtu yeyote umemwona alikuwa nafasi ya pili kwenye ligi?
Hapana, hapana.
Umemwona? Hujamwona.
Ana haiwezekani.
Umeona? Haya, wameanzia nafasi ya tatu na ya nne. Ukiangalia kwenye makundi aliyokuwa amepangiwa, walikuwepo nafasi ya tatu nadhani wawili, nafasi ya nne wawili. But akapenya kiurahisi. Amekuja robo finali, kakutana na mshindi wa tatu. Umenielewa? Amekuja nusu finali, mshindi wa tatu.
Stellenbosch
Anaenda finali na mshindi wa tatu.
RS Berkane ambaye sasa hivi tayari sasa ishachukua ubingwa kwao.
Umeelewa? Kule kwao sasa hivi mwakani ndo tunaweza tukazungumza naye.
Berkane huyo.
Tunaweza tukazungumza naye.
Una uhakika kuchukua ligi?
Sikiliza. Nani wa kutuzuia? Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu.
Nani wa kutuzuia?
Lakini bado mtani wako Simba na nafasi kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa.
Ngoja tufanye. Simba amalize mechi zake zote.
Na nyie
Tumalize mechi zetu zote. Sisi tumeshinda zote.
dabi inaenda kuamuliwa.
Dabi ipi?
Si Kariakoo ambayo iliahirishwa?
Achana na hayo masuala ya dabi. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya, yani wewe una mashamba 10. Kila siku unakuwa unashinda kwenye shamba moja.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Na mashamba mengine yanahitaji huduma yako.
Nataka huduma.
Umenielewa?
Palilia hili nenda lile.
Kwa hiyo ratiba ile shamba lilishapangwa na wafanyakazi walishaenda, wanafika pale mwenye shamba anasema haiwezekani.
Huwezi rudisha hela.
Baba, mkataba ulishasoma, mwamala umeshaingia, imekula kwako.
Mkataba ushasoma.
Kwa hiyo ile mechi ndio maana tunasema hatuitambui. Maandalizi ya mechi tuliyafanya makubwa sana kuhakikisha tunaenda kukabiliana naye, yeye akakimbia.
Okay.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Kakimbia. Na ndani ya kukimbia kwake ndio kumewasaidia pia kufika finali.
Sasa bwana Uchebe.
Mimi nakupa kodi.
Wakati watu walikuwa wanasema hicho ndio kitakuwa kipimo kizuri kuelekea kwenye mchezo wao ule wa robo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wa nusu wa kwanza.
Sikiliza. Mimi nakupa faida. Yaani kama ligi, yani tuseme Simba hata kiwa bingwa hata sipokuwa bingwa, mashabiki wa Simba wasimame pia kumpongeza Mangungu.
Kweli eh?
Mimi nawaambieni, mashabiki wa Simba wasimame kumpongeza Mangungu kwamba afadhali ulitolosha timu ile siku. Tungewapiga mara ya 5, ile Simba ingemeguka pale pale, wangepoteana.
Watu wangepoteana.
Leo Simba tusingekuwa tunazungumzia huko.
Kwa Simba wamshukuru Mangungu.
Kukimbia ile dabi ya tarehe 8 imewasaidia kufika wapi?
Fika hapo.
Wampongeze Mangungu pamoja na bodi ya ligi. Kuna watu wamebeba mabomu.
Koma.
Kuna watu mabomu ya tarehe 8 kwa sababu ya Simba afike.
Wabeba mabomu. Bwana.
Nakupa kodi hiyo. Mimi nakupa kodi hiyo. Mimi ni mtu wa mpira, naona mbali na aliona na za ndani hizo ndo nakupa.
Jicho unaliona.
Umenielewa?
Kuelewa.
Sisi tungesema hivi kwamba ile game bodi ya ligi wangesema hatuwailishi huu mchezo, nendeni mkacheze. Simba nakwambia wangekuwa wamepoteana. Leo hii tusingekuwa tunazungumzia Simba.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo umevitaja ni kusitishwa kwa mchezo ule na wampongeze Mangungu, lakini pia na issue ya Engineer Hersi kwenda kulizuia.
Na bodi ya ligi Engineer Hersi.
Pengine hili wengine kwa kile ambacho nyie mlitoka kwenye nusu finali, kwa maana nini kwenye hatua ya makundi, pengine mngedondokea kule. Kuna namna ambavyo watu wangekutana nalo kule.
Kwa utaratibu wa ile michezo, utaratibu wa kafu ulivyo, ukishafika makundi ukatolewa, una uwezo kwenda shirikisho. Ukitoka
Robo finali
preliminary ile kuna hatua mbili. Ukicheza ya kwanza, ukiingia raundi ya pili ukatolewa raundi ya pili, ndio unaenda shirikisho.
ambavyo ndo nyie ambavyo mlifanya kwenye msimu ule 21, 22, 23.
Tulifanya 2021 22 21 22
22, 23.
22 23 tumecheza robo finali.
22, 23 mmecheza finali.
Ngoja, Robo finali 22 23. Umenielewa? 24 25 tumetolewa makundi.
Uchebe.
21 22 tumetolewa, tumefika finali ya shirikisho.
Ya shirikisho.
Umenielewa? 22 23 robo finali klabu bingwa. 23 24, umenielewa? 24 25 hii ndio tumetolewa wapi?
Uchebe unanichanganya hapo Uchebe.
Sema umenipata? Sija kuchanganya, nimekuwekea vizuri tu.
Uchebe nyewe finali imefika 2000 na ngapi? 22?
21 22.
Ah, mna bwana. 22 23 Uchebe. Au angalia.
Twende taratibu. Kama mimi nakuwa nimekosea tutaangalia. 21 22 shirikisho finali. 22 23 robo finali. 23 24 makundi. Umeiona hesabu?
Okay.
Tunaisubiri 25 26,
Makundi 24 25 Uchebe huu sasa hivi 25.
si ndio 24 25?
24 25 makundi, si ndio? 23 24 robo. 22 23 finali.
Twende tukubaliane na wewe. Ila mimi watazamaji watatoa comment.
Watatoa comment. Sawa, hamna shida.
Sawa.
Haya, tuendelee kwenye namna hiyo ambayo inaendelea mpaka sasa. Finali nyie, lakini wao dhidi ya Berkane. Kuna namna moja ama nyingine kwao ni kwamba finali ni lazima, na kauli mbiu ya kwao tangu wameanza kuzungumza kwamba haliwezekani likaja kombe hapa likapita hivi hivi. Nafasi hiyo unaiona Uchebe?
Unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Kila siku nadhani wanalala wanaota ndoto kwamba nahisi Simba mpaka sasa hivi mawazo yao pamoja mashabiki, yani unawaona, yani tukisema Simba tunajumlisha kila kitu. Umenielewa? Bado inawezekana wanafikiria wanacheza na Al Masry, wanacheza na Stellenbosch.
Mawazo yao.
Mawazo yao. Ila bila kujua wanaoenda kukutana naye na sifa gani. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia wana Simba wengi akili zao asema mimi nafasi ya 4 sawa ya muda.
Okay.
Umenielewa? Sisi hatujapinga nafasi ya 4 kwa muda. Yaani umeweka kama status. Mwenye nafasi yake anakuja.
Okay.
Ambaye ni nani? RS Berkane. RS Berkane ni bingwa mara 5
Washirikisho
wa shirikisho hilo. Bingwa hii anaenda kubeba mara ngapi?
mara 5, mara 6.
Umenielewa? Yeye ana historia ya kubeba ubingwa.
Watu wamesema fluke mpaka sasa hivi.
Sikiliza. Dondokela walizozipata robo finali, nusu finali, haiwezi kwenda kutokea kule finali.